Mashati, mbona kuvaa walai leo? Vipi? Ni nini hii kwanza hii? Eh?
Ya shehe wangu yaruhusiwa kweli kwenye masjid?
Inaruhusiwa shehe wangu hii kwenye dini.
Muulize kwanza umekunja kunjaje hivi?
Nenda ukasome hadithi utaelewa.
Sasa hadithi yahusiana vipi na walai?
Hadithi kwenye Uislamu hii inaruhusiwa, sio lazima.
Sawa shehe wangu. Naam shehe wangu, vipi ile safari yako kwenda Dubai?
Baya wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
I don't want peace. I want problems always.
Ustadh Mashati. Vipi tena shehe wangu?
Wewe vipi tena?
Tulinga.
Mitulinga?
Mitulinga, mzee wangu umefunga wewe.
Ndo nini hiyo tena? Ramadhani hii shehe wangu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Unaangalia nini?
Naangalia mizigo baba, kazi ndo ile.
Ah, by the way ni kweli. Audu billahi minash shaitani.
You are a mumu man.
Mbona nishika mwanangu?
Shehe Kandizi pia nawe humo ustadi.
Nimo ni simu. Unajua simu mwenzangu natafuta jiko nioe.
Wewe unapatikana, unapatikana pia.
Sasa sikizeni ndugu zangu.
Usinigonge basi unaniumiza.
Tulieni ndugu zanguni. Hayo mnayofanya sivyo, hamfurahishi Mwenyezi Mungu hata kidogo. Hasa haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Kiwangu hicho nachongea ni kweli, lakini mimi bana nataka kuoa. Niko ready hata nitwe Joseph. Wewe nipishe bana mfate misuli ndani. Kaeni hapo.
Shehe Omari, pia mimi nimo. Itabidi uende masjid ukamwambie Shehe Ibrahimu Mashati ameokoka. Yaani namaanisha kuanzia leo taitwa Yakobo. Sijui tumeelewana hapo. Kwa heri baba.
Wewe fanya haraka bana, wanakimbia hawa. Ah.